Hivi wewe mtoto wa kiume wewe Lukaise, kwani unajiendekeza namna hiyo eh? Hivi unamsema wewe Makonde kaenda Marekani kafanya show sijui kwenye mlango wa kutokea sijui nini. Kwa nini lakini watoto wa kiume mnakuwa mnajiendekeza eh? Mnapenda maneno maneno mitandaoni humu mnapostiana eh? Ili iweje kwanza hata kama kafanya mlangoni, sijui kafanya wapi chooni, afanye wapi, wewe inakuhusu nini? Alafu huyo bosi wako hivi unajua kwamba mwanzo mgumu, pengine huyo bosi wako wakati anaanza na yeye kazi alikuwa hivyo hivyo, pengine kafanya show mpaka vibarazani kwa watu, mpaka uani kwa watu eh? Sasa mnamcheka huyo, cha ajabu kiko wapi? Kigeni kipi hapo eh? Alafu vibaya kumdharau mtu, huwezi jua. Kwani wewe bosi wako wewe babako eh? Huyo ni bosi tu, muda wowote anaweza akakubwaga akapata mfanyakazi mwingine ambaye ni bora kuliko wewe akakubwaga, afu huyo unayemdharau ndo akaenda kukuajiri akawa bosi wako. Acheni bwana maneno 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 sio mazuri namna hiyo eh. Kitu gani msijiendekeze namna hiyo, mnawapa watu faida, afu huo ugomvi kama wenyewe wana ugomvi wawili, huyo na bosi wako, basi waache hivyo hivyo, nyinyi mnaingilia kati ya nini? Ya kazi gani? Achaneni nayo bwana. Alafu na wewe Makonde naye kilikupata kipi lakini na wewe eh? Kitu gani ilikuwaje mpaka ukaenda kufanya show hapo mlangoni na unawajua hao hawana dogo wamepata matokeo yake ndo kama hivyo wanakuposti maneno ili eh? Achaga bwana hivyo vishow vya ajabu ajabu, acha ili mradi tu uonekane umefika Marekani au.